Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yeah. Asante sana, asante sana, asante sana wana Vumbua TV kwa kuamka na Vumbua TV. Na mimi ndo Fabidigo mtangazaji wenu. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nimeamka na furaha sana leo kutokana kwamba timu yetu ya taifa jana imejitahidi kidogo, imepigwa kagoli kamoja zaidi. Ingekuwa imepigwa magoli matano ningekuwa nimeamka vibaya mimi kama mtangazaji wenu. Yeah, hii ni furaha kama tunavyosema Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote, nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana, jina lako nakuota wewe, niamkapo ni heri mama we. Yeah. Huu ni wimbo wa taifa ambao tunaipenda nchi yetu, lazima tuishukuru Tanzania. Jana imefanya vizuri japokuwa Salah kuwemo, lakini sio hivyo sababu Salah hawezi kucheza peke yake bila wenzie. Jana tumepigwa kagoli kamoja tena kwao, na hisi kama tutaendelea hivyo labda tutaweza kufika hata robo finali na hata Mane tutacheza naye kila mtu, au sio? Sasa nilichokuleta leo hapa ni kwamba tetesi za usajili bado zinaendelea. Kuna jamaa anaitwa RONARD Kampamba, hiyo tulikuwa tunamsema sana kwenda kwamba anatimkia Yanga. Hizo tetesi zilikuwa za ukweli. Unajua tetesi zinaweza kuwa za ukweli alafu zikafeli kulingana na kwamba labda maslahi ya kati ya mchezaji na timu yenyewe, labda Yanga Sport Club. Ndio maana unasikia mara Ajibu ameenda Yanga, mara Ajibu ameenda Simba, kutokana na kwamba bado usajili unaendelea. Japokuwa Simba hapo anaonyesha wachezaji waliowasajili na kuwasainisha waliowasainisha kabla hajaenda kule kwenye timu ya taifa, lakini sasa kitu hicho kipata kupitia RONARD Kampamba anaisifia yeye ligi kuu ya Tanzania bara kuwa sasa mpira wa Tanzania umekuwa, sababu timu ya taifa ndio hivyo inaisha. Alafu vile vile ukianza kuangalia klabu za Tanzania zinafanya vizuri kimataifa kama vile alivyoiona Simba, alafu vile vile akiona Saves tunashiriki timu nne za kimataifa kwenda kimataifa. Anasema naipenda sana ligi ya Tanzania na changamoto na shamra shamra. Alafu vile vile naipenda sana ligi ya Tanzania, angependa chezea hata Yanga kama Mungu angemjalia kwenda pale au Simba, lakini sasa inaonekana maslahi yake ni madogo sana kwenda Yanga kutokana kwamba Yanga kiuchumi wanayumba, ndio kwa Dangote anainyemelea na hiyo Fly Emirates. Lakini sasa ni vitu ambavyo ni vipo chini ya kapeti, chini ya benchi la ufundi wa Yanga. Ndio maana wanavumbua TV tuliopo karibu na Yanga, ndio sisi tunaotoa tu, hakuna TV nyingine zinazotoa. Tunaweza kushukuru na kwa kusema RONARD Kampamba anaifurahia ligi ya Tanzania kwamba ana ndoto siku moja acheze katika ligi kuu ya Tanzania, maana ameona Wazambiani wenzie ambao wanacheza huku wanavuma sana kwao, wakienda kwao, kama vile Clatous Chama wa Simba Sport Club, alikuwepo Sunzu wa zamani, alikuwepo yupo jamaa Chirwa ambaye ametoka Zambia amefikia Yanga, sasa hivi yupo Azamu, lakini maisha yake ni mazuri anavyosema huyu RONARD Kampamba. RONARD Kampamba anaminya breki Yanga, anasema anamuomba Mungu kabla usajili hujaisha, yeye naye amesajiliwa Tanzania kati ya vilabu vitatu kati ya Simba, Yanga na Azam. Anatamani sana RONARD Kampamba awe hapo. Asante sana, usiendelea kusubscribe na kulike na kucomment. Na mimi ndo Fabidigo wa Vumbua TV, na wewe jitambulishe kidogo.
Okay, my name is Kelvin Kasamia.
Jitambulishe. Jitambulishe. Nani? Nyie mjui maana yake hapo ni kama jopo la Vumbua TV.
Live.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.